Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kuposti video ya kwake Queen DARLEEN akiwa anaongea kwa wale wanaume ambao mwanamke wako anakuwa ametoka tu kidogo, unaanza kupiga kelele, unampigia labda ametoka alafu akazima simu, unaanza kujihofia ameenda kunidangia, ameenda kufanya nini nini, ameenda kwa wanaume, unajua zile. Kwa hiyo Queen DARLEEN anakuambia kwamba hivi mimi ninapozima simu, kwa hiyo Isiaka usikie ujumbe wa Queen DARLEEN anasema kwamba anapozima simu ujue hajaenda kudanga, ila ameenda kukuloga wewe, ameenda kufanyia maniaje niaje madawa ili uweze kuendelea kuteseka kwa ajili yake, ameenda kukuweka kwenye kikapu, ameenda kuweka kwenye kopo, ameenda kuweka kwenye chupa. Kwa hiyo maana yake ukiona mwanamke unamfokea fokea sana, ujue dawa imeshaingia, kwamba mimi nachotaka awe na wivu sana kwangu, anipende sana. So unajua hizo dawa zipo sana. Kwa hiyo wanawake akikwamlia anaamka kwamba mimi nataka mwanamume wangu, au anaumia sana kwa sababu yangu, nikipotea tu kidogo ateseke, nikifanya hiki. Kwa hiyo ukiona Isiaka unakuwa unampigia pigia sana mke wako simu, unamuonea wivu. Umeenda wapi mama Balkis? Uko wapi sasa hivi? Mbona sikuoni? Kwa maana yake yeye kwake ni furaha sana kwamba yes, wivu umemkolea tayari, hapo anaumia. Kwa hiyo ukiona mimi nasi ndio maana sikuwa na wivu. Yaani nikiwa tu wivu naenda na mimi pia kufanya maombi, naomba zangu tuone Mungu na uchawi wako naye atashinda hili game. Sasa Queen DARLEEN kaweza kuposti hiyo video akiwa anasema kwamba wanaume jamani wapunguze wivu na makasiriko. Sio anaamka tu asubuhi mwanamume wake mke wake hayupo, alafu simu yake haipatikani, unaanza kupiga kelele, umeenda wapi si nini, umeanza tabia gani hizo? Kwa Queen DARLEEN akwambia kwamba mimi napozima simu ninakuwa nakudangia, nimeenda kudanga. Hebu tumsikize kwanza Queen DARLEEN hapa akiwa anaongea, alafu tuone Juma Lokole alisema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video ya Queen DARLEEN akiwa anatoa somo kwa wanaume wote ambao mna wivu wivu sana.
Hivi nyiwe wanaume mkoje? Yaani mtu simu ikizima tu, ukiwasha, ulikuwa wapi? Unafanya mambo yako malaya tu. Mi mwanamke wa hivi siwezi. Mi sio malaya. Mi nakuloga wewe unayehangaika kutwa kucha. Mi sio shida zangu. Yaani nyinyi mnaogopa kuchitiwa kuliko kulogwa. Mi nakuloga, mambo yangu ya ready made. Hivyo unavyofoka hivyo. Mwenzio mi nasherekea. Mganga wangu kajibu, unataka niwashe simu ili weje? Ili unipigie simu nihofie kukunuia. Ni simu sijui anajua kanipo kwa mganga. Mi nazima simu na kuloga wewe kukutuliza kichwa chako. Kila mtu anavutia upande wake. Yaani wewe unaona raha kuchiti, mi nikae nitulie. Sasa mimi situlii. Wakati wewe unachiti mi nakuloga ili akili yako ikae sawa. Hivyo unapopiga simu kutatalika, mimi mwenzio najua wivu umekushika. Namwambia mganga wangu umeweza. Umenitumia 30,000, 25 mganga, 5 nakaa nayo mimi mwenyewe. Sio shida zangu.
Kama utaangalia video hapa, akaja akasema Juma Lokole, da wewe dada mkavu wewe jamani, wewe dada ni mkavu sana tena sana. Wanasema kwamba Queen DARLEEN ameshaishiwa sasa, maskini wa Mungu, hana jipya kabisa. Wanasema kwamba du, nimecheka kwa kweli, huyu dada huyu ananichekesha sana na makengeza yake. Wanasema kwamba nalipendaga sana ile mdada, yani lipo real sana. Nampenda sana huyu mdada, huwa yupo real, yupo vizuri, yuko really, mambo ni bulbul. Wanasema kwamba ka aisee, nimependa sana kiukweli, nampenda huyu mwanamke. Wanasema kwamba unasikia maneno hayo jamani, nitakuroga mimi mwanaume wangu. Akamtagi pale Victor Business kwamba umesikia maneno hayo, nitakuroga mimi mume wangu. Anamwambia umesikia maneno ya Queen DARLEEN, anasema anatupa somo huku kungwi, anatupa masomo kwamba sometimes unapomwona mwanamke wako kazima simu, basi ujue kaenda kukuloga, kaenda kukuangia. Huyu anasema kwamba uwi jamani, nimesikia kwa kweli haya mambo ni hatari sana, toka hapa lazima warogwe ili wachangamshwe kidogo. Wanasema kwamba kabisa, yani wanaume siku hizi bila kuwafanyia ndele basi hawakuelewi kabisa, wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu sana. Wanasema achana nao, mwambie aroge mambo yake ya maisha yawe mazuri. Kumloga mtu hiyo vipi jamani, imekaaje kwanza hiyo? Wanasema kwamba hapo toka hapa lazima walogwe tu ili wachangamshe kidogo akili zao zikae sawa. Wanasema kwamba du, akia nani nimecheka, kumekucha jamani, Queen DARLEEN ni hatari wewe tena kulogana. Hapana ise. Unasema kwamba jamani, mbinu mpya kabisa hiyo imeshapewa na Queen DARLEEN. Kwa hiyo wale wanawake wote ambao mnataka kuwafanyia maniaje niaje wapenzi wenu, Queen DARLEEN kashatoa mbinu mpya, njia mbadala ya kuweza kuwatuliza waume zenu. Ni hivyo tu. Wanasema mimi sijafikia huku jamani, nililoga tu naua. Nililoga tu naua kabisa.
Sijafikia huku mimi naua, yeye haologi anaua kabisa. Unasema kwamba Queen DARLEEN umenichekesha, nimependa sana. Unasema kudanga sio shida zangu jamani, sio shida zangu. Kudanga sio shida zangu, shida ni zako wewe mwanaume. Kwa mimi nitakudangia kama kawaida, kama kawa. Unasema kimeumana Queen DARLEEN akili zake ni zile zile tu, yani siku zote. Awe na mme asiwe na mme, akili yake haijawahi kuwa nzuri. Mwanamke huyu jamani ana mambo. Haya bana dada. Unasema kwamba kimeumana Queen DARLEEN. Unasema kwamba wanaume siku hizi wanaturoga sisi jamani. Ujue siku hizi wanawake mpaka tunakuwa hatujielewelewi hivi kwa sababu wanaume wanaenda kwa waganga wanaturoga, halafu tunakuwa na akili za ajabu ajabu, anafanya kile anachokijisikia kukifanya. Siku hizi wanaume ni wachawi sana. Sasa mwanaume anaenda kwa mganga kumloga mwanamke wake, inakuwa kweli ni akili, ila wapo kweli hizo zipo. Mwanaume unaamka unaenda kwa mganga, unamfanyia maniaje mwanamke wako, anakuwa na sauti kwa hata kama unaongea na mchepuko, naye amekaa hapo hivi anachukua tu kama pono, anahisi kama unaongea tu na mama yake mzazi. Kwa hiyo hafikiri fikiri hizo dawa kidogo ni nzuri. Wanasema kwamba kimeumana Queen DARLEEN, anasema kwamba mloge tu huyo, kwani ni shida zako jamani. Wanasema chombo inapenya hiyo. Anasema kwamba mambo ya nyumba ndogo hayo jamani, mambo ya nyumba ndogo. Queen DARLEEN anamwambia Isiaka ni mwendo wa kulogana tu. Wanasema kwamba chombo imenapenya hiyo, sema sio shida zake jamani. Wanasema kwamba jamani, kashindwa kumloga mume wake peke yake, kwa hiyo mpaka hapo sisi tushajua kashafeli mtihani, kashafeli mtihani. Anatangaza hivi ili apate msaada jamani. Sasa hivi hana mpya, mwanamume wake kashamtelekeza, kashamwacha. Wanasema kwamba sasa ndio nimeanza kuamini Mashalavu kipindi kile alivyosemaga wameenda kwa mganga kumloga Zuchu. Ndio nimeanza kuamini maneno yake Mashalavu aliposema ameenda kumloga Zuchu. Wanasema kwamba muhurumie huyo Queen DARLEEN, atakuwa zombi na mauzio inatosha. Huyo mwanaume wako atakuwa zombi. Wanasema kwamba nampenda sana huyo dada jamani. Sema mafuta ya kuotesha ndevu jamani yapo. Karibuni wote ambao wana ndevu mjipatie mafuta safi ya kuotesha ndevu. Wanasema kwamba dawa zikizidi kuroga wenzako ndio inakuwaga hivi, unaanza kuchanganyikiwa mwenyewe, unalopoka mwenyewe. Mimi sijaelewa ulichokiongea ndugu yetu. Yaani hizo dawa ulizokuwa unamroga mwenzako sasa zimekurudia wewe mwenyewe, unajikuta unaanza kuongea mambo ya ajabu ambayo hayajulikani. Unasema kwamba mbona umeshindwa kumloga mume wako akatulia na wewe peke yako. Leo hii mnashare mwanaume mmoja, wanawake wawili, halafu unasema kwamba unamloga wapi na wapi. Wanasema kwamba wanaume wenyewe siku hizi wanajua vilinge vyote duniani, wanaloga hatari. Yaani wanaume siku hizi ndio wanaongoza kwa kutuloga sisi wanawake. Anaitwa Mirina anasema kwamba wanaume wanajua vilinge kama vyote na wanatuloga sio poa. Mtalogwa mno, mtakubali ni show show. Wanasema kwamba kabisa, yani kweli, yani unadhani uongo, wanaume siku hizi wanalogana ni hatari. Wanasema kwamba kabisa, yani mwenyewe nakiri hili na tena na ushuhuda wa kutosha kuhusiana na kulogwa. Sio kwamba mpaka sasa, mpaka nasema yashanikuta, kuna mwanaume alikuwa ananivuta nimpende, nilikuwa sina hisia kabisa na yule mwanaume, lakini sasa nikampenda hivyo hivyo na nikajikuta napoteza appetite ya kuwa na wanaume wengine, kumbe alikuwa ameniloga jamani. Wanasema kwamba sasa mimi nina kakaangu mganga, naona makaka wengi wanakuja kwa kakaangu kuwavuta wanawake ili waweze kuwaoa. Yaani ni hatari sana, shida mtupu. Watu wanatoa ushuhuda. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sisi tunao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment. Twende pamoja.